Assalamu alaikum. Swali langu ni hapo hapo kwenye mada kuwa uongo. Utakuta kuwa kuna career inaitwa law ambayo ni lawyer, mawakili. Una mtoto ambaye ameililia career hiyo na ukampeleka kwa pesa zako wewe mwenyewe na ukamsomesha kwa bidii yako wewe mwenyewe, lakini atakapokwenda kotini atatumia uongo kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hukumu yake ni nani sasa? Ni mtoto au ni mzazi aliolipia?
Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Mtoto ana yake mwenyewe. Wewe ulimfundisha, hujamfundisha, kamwambia mimi nakufundisha ukawe muongo. Hata wakili, ipo ruksa katika kusema uongo, katika hadithi imetajwa, labda katika vita au wakati mtu anaongea na mkewe, ile kuisevu ile ndoa isije ikaterereka ikavunjika. Na jambo la tatu lipi? Na kusuluhisha. Laisa bikadhab man yuslihu baina nnas. Ahsan, kuwasuluhisha watu. Bwana kasema yeye yuko tayari, mupatane, muzungumze, haya yaishe, na wala hajasema. Lakini ukienda kwa yule naye ukamwambia bwana, nimezungumza naye, yuko tayari, kila kitu, mambo yote yamekwisha. Ukawaunganisha watu wakaongea. Kuzungumza uongo kwa njia kama hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda hali kama hii, lakini vinginevyo hakuna nafasi ya kuongea uongo hata kwa wakili, hata kwa wakili azungumze ukweli. Kwa hiyo kwani lazima kuzungumze uongo mutlaka huko kotini? Na hii haina maana kwamba hatuwataki mawakili, tunawataka. Sisi tunamtaka kila katika upande, katika vijana wetu tunamtaka wakili Muislam, tunamtaka pilot Muislam, tunataka daktari Muislam. Unafika hospitali anakucheck, anakusomea wa idha maridtu fahuwa yashfini. Sio anakuambia bwana usijali, hapa utapoa tu, unajuaje? Anakufanyia operation huko anasema tawakkaltu ala Allah, anakusomea ayatul kursi. Anasi anakuchoma sindano huku na yeye anasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, anakupa ruqya. Hawa watu wote. Anaendesha tuktuk anasema qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Dereva anatia clutch, anatoa gia na huku anasema ayatul kursi. Hawa wote tunawahitaji, wote tunawataka, lakini isiwe ni sababu ya mtu kusema Uislamu hapa hautekelezeki, hapa Uislamu hautekelezeki. Unatekelezeka, ni kujipanga, na Mwenyezi Mungu inshallah atatia thabati katika elimu za watoto wetu inshallah.